Kwa jina mimi naitwa Agnel Adrian Lishela, ni afisa uvuvi, pia ni afisa mfawidhi wa kanda ya Ziwa Tanganyika. Afisa mfawidhi wa kanda Tanganyika maana yake inajumuisha mikoa minne: Kigoma, Katavi, Rukwa na Tabora. Hiyo ndio inaundwa inaitwa kanda ya Ziwa Tanganyika katika masuala ya uvuvi.
Tanganyika kwa sasa iko vipi? Kwanza hili ndio itakuwa swali la kwanza, na bila shaka nitalielekeza moja kwa moja kwa mgeni wangu ndugu Adrian Lishela aweze kutueleza pengine kwa sasa hali ya ziwa Tanganyika iko vipi tangu limeweza kufungwa tarehe 15 ya mwezi wa tano. Kwa sasa hali ya ziwa iko vipi?
Ilifungwa tarehe 15 mwezi wa 5 hadi tarehe 15 mwezi wa 8 2024. Kwa kipindi ambacho ziwa tunafunga, hali haikuwa nzuri sana katika mazingira ya shughuli za uvuvi. Hazikuwa nzuri sana. Na hii mara nyingi ni kipindi ambacho huwa kinatokea kwa mwaka, na pia kwa hiyo hali ya uvuvi haikuwa nzuri sana. Na sasa hivi kwa sababu bado shughuli za uvuvi hazijaanza, hatuwezi kuzungumza moja kwa moja hali ikoje, ila baada ya tathmini yetu ambapo mara kwa mara huwa tunaenda ziwani kuangalia shughuli zikoje, tunaona kuna maendeleo mazuri, kwani tukiwa tukiona samaki aina ya dagaa wakiwa wanacheza, na ni vigumu kuzungumzia migebuka kwa sababu ni samaki ambao wanakaa maji marefu. Kwa hiyo lakini tuna imani kwamba hali ya uvuvi tutakapofungua tarehe 15 mwezi wa 8 itakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu tumejaribu kuonana na watu wanaokaa kando kando ya ziwa Tanganyika, tukiuliza hali inaonekanaje, wanakiri kwamba wanaona dagaa wakija kwenye pwani wakicheza, na wanaona makundi ya dagaa yakipita. Kwa hiyo tutarajie kwamba hali ni nzuri zaidi.
Pengine kuna uwezekano mazalia ya samaki kuwa yameongezeka kwa sasa baada ya kufunga ziwa kwa kipindi chote hicho. Kuna uwezekano masalia ya samaki, dagaa na vingine vingi vya ziwa Tanganyika kuwa vimeongezeka labda.
Ndugu mtangazaji, kwanza tujue sababu zilizopelekea kwamba ziwa kufungwa ni kwamba kutokana na kupungua kwa samaki, hasa yale mazao ya kibiashara, samaki ambao ni dagaa, lumbu na samaki migebuka. Hao sisi tunaita ni mazao ya kibiashara kwa sababu ni samaki ambao wanasafirishwa zaidi kwenda nje za nje. Hiyo ilipelekea baada ya kufanya tathmini, baada ya kufanya utafiti, kwa sababu ilikuwa ni utafiti ambapo tunafanya kuangalia utafiti kwamba ile pato linalopatikana na muda na resource iliyotumika katika kupata kile pato, ndio tuna justify kwamba hali ya uvuvi sio nzuri. Kwa hiyo ilipelekea kwamba mazao haya matatu ipelekee ziwa kufungwa. Kwa hiyo matarajio ni kwamba kwa kipindi hicho ambapo ziwa limefungwa, kwamba baada ya kufungwa hii mazao kwa kipindi cha miezi mitatu, tunategemea kwamba samaki wataongezeka sana, kwa sababu samaki, na ilichopelekea kwamba samaki kufungwa ni kwamba katika kipindi cha kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Machi ni kipindi ambacho samaki wanazaliana. Hao tunawazungumza ni kipindi ambacho samaki wanazaliana, kwa sababu kipindi kile mvua zinaponyesha na maji yanapoingia ziwani kunasababisha kwamba vyakula vingi vinakuwa majini, vinaenda majini kutoka kwenye mito, kwa hiyo samaki wanaongezeka. Kwa misingi hiyo basi, kwa hiyo na ukiangalia tathmini kwamba kunapofika mwezi wa 5 uvuvi wa samaki wadogo wadogo wanauita kwa upande wa migebuka unaitwa nyamnyamu unakuwa ni mwingi sana.
Nyamnyamu ndio.
Nyamnyamu. Na upande wa dagaa wanauita pale nani kauzu, na unaona unakuwa ni wengi sana. Kwa hiyo tumefunga kipindi hicho ili kufuana kwa baada ya mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne kuzaliana. Kwa hiyo kipindi kitachukuliwa kama ni muda wa kukua samaki mpaka mwezi wa 9, mpaka mwezi wa 8 tarehe 15, ambapo ndio itafika kwamba ni samaki wameshafikia ile hali stage ya kuweza kuliwa na binadamu.
Sawa, bila shaka kama ulivyoweza kueleza. Sasa pengine kwa kipindi hiki ambacho tunatarajia kuelekea tarehe 15 ya mwezi wa 8 kama ambavyo umesema, kwa kipindi hiki cha tangia mwezi wa 5 mlikuwa mkifanya doria pengine kutazama, kwa sababu kuna wakati unaweza ukute kuna watu wengine wanafanya uvuvi kwa kinyemela tofauti na vile ambavyo mliweza kuelekeza.
Ni kweli, kwa sababu kipindi hicho kitu lazima tutumie nguvu kubwa sana kwenye ulinzi, kwa sababu najua kwamba shughuli zote za ziwa zimesimama. Kwa hiyo na hakuna mvuvi ambaye anaweza kaingia majini akaweza kupa taarifa. Mara nyingi wakati wavuvi wakiwa kwenye shughuli za uvuvi, kwa hiyo wavuvi wenyewe wanakuwa ni sehemu ya ulinzi.
Kwa hiyo kunapotokea mahali kuna uvuvi haramu, basi mvuvi anaweza kukupigia simu na kuripoti kwamba maeneo fulani watu wanafanya uvuvi fulani. Sasa kwa kipindi ambacho ziwa limefungwa, sababu kulikuwa hamna chombo chote cha uvuvi kilikuwa kinaruhusiwa kufanya shughuli za uvuvi. Kwa hiyo ilibidi tutumie muda mwingi sana katika ulinzi.
Ndio.
Japokuwa watu hawakuweza kuona kwamba hatukuwa direct moja kwa moja kwenye ulinzi hizi, lakini tuliplanti watu kwenye maeneo yale potential kwa ajili ya uvuvi, kwamba wale watu watakuwa wanatupa taarifa, na pia sisi wenyewe tukiwa tunatembea kwenye maji. Na ukiangalia kwenye ziwa Tanganyika kwa upande wa Tanzania kuna vituo vitano vya ulinzi wa rasilimali za uvuvi. Kwa mfano, kiko kimoja kiko Kigoma ambako kiko chini ya serikali kuu, kingine kiko Buhingu ambacho kiko wilaya ya Uvinza, kingine kiko Ikola ambayo iko wilaya ya Tanganyika, kingine kiko Kipili wilaya ya Nkasi, na kingine kiko wilaya ya Kalambo kule Kasanga. Kwa hiyo kutokana na vituo hivyo tukishirikiana na maafisa uvuvi wa wilaya ambao miongoni mwao wako kwenye vituo viko katika baadhi ya mialo. Kwa hiyo wote kwa pamoja tunashirikiana na kufanya kwamba ulinzi katika maeneo ulikuwa ni mkubwa sana, kwa sababu tulikuwa tunapeana taarifa, na mimi kama mkuu wa kanda ilikuwa na jukumu la kupata taarifa za kila siku za shughuli za uvuvi kwenye ziwa Tanganyika na kuziwasilisha makao makuu na kuweza kuziratibu kwamba shughuli za uvuvi zinaendeleaje. Kwa hiyo ilikuwa na ulinzi mkubwa sana kuhakikisha kwamba wavuvi hawaingii majini kwa ajili ya kuvua.
Kufanikiwa kukamata mtu yeyote, na pengine kama ikitokea mtu amekamatwa akiendelea kufanya uvuvi, adhabu yake ni ipi hasa?
Kuna wale wavuvi wakubwa. Kwa mfano wavuvi wakubwa ni wale wanaotumia nyavu za kipe, ringnet na nyavu za makila, wale wakubwa.
Naam.
Wale 100% hawakuweza kuingia kipindi chote cha ziwa limefungwa. Na wale wavuvi wa ndoana nao wakubwa, wale wakachinga, nao pia hawakuweza kuingia. Kwa hiyo kulikuwa na baadhi ya wavuvi wadogo wadogo ambao wanatumia zile nyavu za makila ndogo ndogo ambazo wanatega ndani ya mita 5 kutoka kwenye fukwe ya ziwa. Wale baadhi walikuwa wanaingia, lakini hata hivyo tuliweza kuwadhibiti kwa sababu miongoni mwao tuliweza kuwakamata. Sasa kwa kipindi hicho ambacho ziwa limefungwa, mtu akiwa amekamatwa akifanya shughuli za uvuvi anashughulikiwa kwa mujibu wa sheria ya uvuvi ya mwaka 2015, kanuni ya uvuvi ya mwaka 2009 na 2020 pamoja na sera ya uvuvi. Kwenye ile kanuni inasema kwamba mvuvi ataadhibiwa kutokana na lile kosa alilolifanya ambalo limeandikwa kwenye kanuni. Iwapo mvuvi akikamatwa akifanya shughuli za uvuvi akiwa anatumia chombo kisichotumia engine, basi mvuvi huyo atalipa faini ya shilingi 500,000 iwapo akiwa anafanya uvuvi. Kwa yaani hiyo ni mamlaka ambayo tulipewa compound. Kwa hiyo kama huyo mvuvi atatumia chombo ambacho kinatumia engine akifanya shughuli za uvuvi wakati ziwa likiwa limefungwa, basi mvuvi huyo atabidi alipe faini ya shilingi milioni 2.
Ndio.
In case basi ikitokea kwamba huyo mvuvi hakuweza kulipa faini, basi zinachukuliwa taratibu zingine za kisheria ikiwepo ni kumpeleka polisi na kumfungulia mashtaka kwamba kwa nini anafanya shughuli za uvuvi kipindi ambacho ziwa limefungwa. Na akibainika kule polisi, adhabu yake ni kwamba anatakiwa alipe, mahakama inaweza ikamtoza faini ya kulipa shilingi milioni 10 isiyozidi milioni 10 kutokana na ile kutoka kufanya shughuli za uvuvi kipindi ambacho ziwa limefungwa, au kwenda jela miaka 3 au vyote viwili kwa wakati mmoja.